Basi nawakaribisha katika jina la Yesu Kristo kwa mafundisho siku nyingine ambao nataka nifundishe kitu tofauti ya kile ambacho nimekuwa nikifundisha siku zingine. Leo nataka niongee juu ya maroho mawili. Roho ya kwanza inaitwa mauti na ya pili inaitwa kuzimu. Lakini kwanza nianze na hii roho inaitwa mauti. Ujue kwamba nakufundisha juu ya haya maroho kwa sababu najua vizuri ukiyashinda umeshaweza kabisa. Ndio maroho yale sumu katika ulimwengu wa giza ama katika ulimwengu wa roho ambao Wakristo wengi wamenaswa nayo. Kwa hivyo ukielewa na ushinde utakuwa umesaidika. Kwa hivyo nikukaribishe kwa mara nyingine ili tuende pamoja. Kwanza nianze kwa maombi. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo na kushukuru kwa siku ya leo. Asante kwa neema ambayo umetupa. Asante Baba kwa maana umetuwezesha kuwa mahali hapa. Ninakuomba Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo ukapate kuyafanikisha mahubiri ya siku ya leo na mafundisho. Nisaidie Baba, unitumie kama chombo na uwe nami kwa kila jambo. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Basi mauti ni nini? Mauti ni roho ambao kazi yake kubwa ni kutoa uhai ndani ya mwanadamu. Mauti ni roho ambayo inafanya kazi ya kutoa uhai ndani ya mwanadamu. Na mauti, kuna watu wengi wanasema kwamba mauti ni tukio. Hapana, mauti sio tukio. Mauti ni roho ambayo inatenda kazi. Ni roho ambayo unaweza ukaongea nayo. Ukisoma katika Biblia yako takatifu, tuanze kwanza katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 6 na mstari wa 8. Biblia inasema kwamba kisha nikaona farasi mwenye rangi ya kijivujivu na aliyekuwa ameipanda jina lake ni Mauti. Kwa hivyo ina maana kwamba hii roho ni roho ambayo inaweza ikapanda, ikaingia, yani ni roho ambayo inaweza ikatembea, roho ambayo inaweza ikapanda juu ya farasi. Unaona sasa? Ehe, twende tupige hatua, twende namba ya pili. Mauti anaweza kumngoja mtu mahali ili amuue. Na ndio sababu unaona kwamba kuna watu wanasema kwamba katika barabara fulani watu wanakufia pale. Kwa sababu nini? Kwa sababu ya kwamba kuna black spot mahali pale wakienda, yani watu wakiwa gari inapita pale, unaona watu wanafariki. Kwa nini wanafariki wale watu? Kwa sababu mahali pale mauti amejitia mahali pale ama amejificha mahali pale ili angoje watu awakamate mahali pale. Ndio maana ya maandiko katika kitabu cha Wafalme mlango wa 4 na mstari wa 40. Nataka tusome hayo maandiko ili tuende pamoja. Katika kitabu cha Wafalme, Wafalme ni wa pili mlango wa 4 na mstari wa 40. Lakini tuanze katika mstari wa 39. Biblia inasema, na mmoja wao akaenda nje kondeni ili achune. Akaenda nje kondeni ili kuchuma mboga, akaona mtanga mwitu, akayachuma matanga mwitu hata nguo yake ikawa imejaa. Akaja akayapasua pasua sufuriani, kwa maana hawakuyajua. Mstari wa 40. Basi wakawapakulia hao watu ili wale. Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele wakisema, mauti imo sufuriani, e mtu wa Mungu, wala hawakuweza kula. Lakini yeye, sasa tufike hapo. Ndio Biblia inasema kwamba katika hicho kitabu cha Wafalme, Mfalme Elisha alipofika mahali panaitwa Gilgali, alikuwa anatembea na wana wa manabii.
Wakaona njaa. Sasa waliposikia njaa, akaambia mmoja wa watumishi wake aende akatengeneze chakula. Biblia inasema kwamba alipotengeneza chakula, wana wa manabii walipoanza kula, wakaona katika sufuria, kumbe mauti alikuwa amejificha pale kwenye sufuria. Elisha alichokifanya, alichukua unga. Alipochukua unga akautupa kwenye ile sufuria, tena akawaambia chukueni mle. Sio somo langu siku ya leo, lakini kwa nini Elisha akatupa unga kwenye ile sufuria? Kwa sababu unga ndio unatumika kutengeneza mkate. Yesu ni mkate wa uzima. Kwa hivyo ule mwili wa Yesu ambao ni Yesu mwenyewe ndio neno ulitupa pale, kukapatikana uzima badala ya mauti. Mauti akaondoka. Sio somo yangu siku ya leo, lakini nilikuwa nataka nikuonyeshe kwamba mauti anaweza akajificha mahali akisubiria mtu ndio apite mahali pale amalize. Mauti ni roho, lakini anaweza akakaa mahali akangoja mtu, ako na uwezo. Kama vile unavyosoma Biblia ni kwamba Mungu ni roho, lakini ako na mikono. Ndio maana yale maandiko anasema kwamba maana mkono wa Mungu sio mfupi usibariki. Mungu ni roho, lakini ako na sikio, maana sikio lake sio zito lisipate kusikia. Mungu ni roho, lakini ako na kinywa, kwa maana kinywa cha Bwana kimesema hayo. Kwa hivyo kama vile Mungu ni roho, lakini ako na miguu, ako na mikono, ako na kinywa, vivyo hivyo hiyo roho ya mauti iko hivyo hivyo. Ni roho inayotenda kazi, ni roho ambayo imeasainiwa kutoa uhai ndani ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupige hatua kidogo. Mauti anaweza kuongea. Ukisoma katika kitabu cha Isaya, Isaya mlango wa 28 na mstari wa 15. Isaya, katika kitabu cha Isaya 28 na mstari wa 15. Utapata kwamba hapa kuna watu walioweka angano na mauti. Mstari wa 15 unasema, kwa sababu mmesema tumefanya angano na mauti. Kuna watu huwa wanafanya angano na mauti, wanawaambia mauti, unapokuja sisi usituchukue. Wanaweka angano na mauti. Ndio sababu unaona kuna watu wengine wamezeeka, mtu ako na miaka mingi lakini hafi, kwa sababu aliweka angano na mauti. Akamwambia mauti usinichukue, kwa sababu na mimi nitakuwa nakupatia sadaka ya mtoto mchanga. Unaona wengine katika familia fulani, mzee akizeeka sana, kuna mtu anakufa kwenye ile familia na yeye anachukua afya tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna watu wameweka angano na mauti. Tupige hatua tena kidogo. Mauti akimjia mtu kumchukua, anakuja na kamba zake. Mauti kuna kamba. Anapoamua naenda kumchukua mtu fulani, ama naenda kumuua mtu fulani, naenda kuchukua roho ya mtu fulani, anachokifanya anaenda kuzimu. Anawaambia maroho ya kuzimu, kuna mtu anataka nimchukue, lakini nataka mnipatie kamba. Ninapoongea juu ya kamba, naongelea juu ya magonjwa, juu ya balaa, juu ya umaskini, vitu fulani ambazo mtu anarushiwa ndio zinamkamata, anakuja anachukuliwa na mauti akiwa na uwezo. Tusome katika kitabu cha Zaburi, katika kitabu cha Zaburi 116 na mstari, tusome mstari wa 3. Biblia inasema kamba za mauti zilizunguka. Unaona sasa? Kwa hivyo kamba, ninachopoongea juu ya kamba, naongelea juu ya magonjwa, balaa, vitu ambazo zinamkujia mtu mpaka anasema yeye mwenyewe anataka kukufa. Kwa hivyo mauti huwa anakuja na vitu fulani ambazo zinaitwa kamba za mauti, anamfunga yule mtu, ndio anakuja anamchukua. Najua kufikia hapo umeelewa mauti ni nini. Sasa niende katika roho ingine ambayo inaitwa roho ya kuzimu. Roho ya kuzimu. Kuzimu kwanza ni nini? Kuzimu ni roho ambayo kazi yake kubwa Ni kuchukua roho za watu wale wamefariki. Baada ya kuwa mauti amechukua watu, huwa anapeleka mahali kunaitwa kuzimu. Haya maroho mawili huwa yameumbwa kwa namna fulani kama yanafanana, na ndio sababu ukisoma katika kitabu cha Ayubu, katika kitabu cha Ayubu, kitabu cha Ayubu, nataka tusome katika mstari ama mlango wa 38 na mstari wa 17. Biblia inasema, je, umefunuliwa malango ya mauti au umeyaona malango ya kuzimu? Yaani ina maana kwamba kuzimu na mauti wanafanana, wote wana malango. Na wakiwa na malango hivyo, kuna mahali ambapo ukiona kitu chochote ambacho kina lango, kuna mahali ambapo wanahifadhi. Kama ni mauti, akona mahali ambapo anahifadhi watu wale anawachukua. Na pia kuzimu naye akona mahali anapowahifadhi watu, na wanakaa ni kama wanafanana. Aha, tupige hatua kidogo. Mauti anapotoa uhai wa mtu ndani, anapotoa uhai wa mwanadamu ama anapochukua uhai wa mtu, huwa anamuhifadhi kwanza, ndio aaminishe watu wa ile familia kwamba huyu mtu kabisa amekufa. Baada ya kuwa amewaaminisha, ndio anapeleka kuzimu. Sasa kuzimu pale, kuzimu ni mara mbili. Kuna kuzimu, ama niseme hivi, zamani kuzimu zilikuwa ni mara mbili, zimeumbwa kuzimu ya waliokoka, wale waliokoka wakiwa ndani ya Kristo, wakiwa wameamini. Kulikuwa na kuzimu mbili, na ndiyo maana ya yale maandiko yako katika kitabu cha Mwanzo 37 na mstari wa 35. Yakobo baada ya kuwa ameletewa habari ya kwamba mwanaye Yusufu amefariki, alisema nitashuka hadi kuzimu. Yakobo unaona ni mtu ambaye ameokoka, lakini anasema nitashuka hadi kuzimu. Kwa nini? Kwa sababu zamani kuzimu ilikuwa ndio mahali wa kuweka watakatifu, watu waliokuwa wanamjua Mungu na wale ambao ni waovu. Kulikuwa kumetengenezwa hivyo. Lakini katika hapo kuzimu kulikuwa kumegawanywa mara mbili. Kuna kuzimu ambayo kulikuwa kunawekwa wale ambao walikuwa wamekufa wakiwa ndani ya Kristo, na jina yake kulikuwa kunaitwa kifuani mwa Abrahamu. Ndio kuzimu ya kwanza. Kuzimu ya pili ni pale ambapo kulikuwa kunakaa waovu. Na ndio sababu unaona na cha kushangaza ni hivi. Cha kushangaza ni hivi, katika hizi kuzimu mbili, shetani ndiye alikuwa na ufunguo wa hizo kuzimu na mauti nyakati zile. Kwa hivyo akikamata watu alikuwa anaweka kuzimu na inakuwa hawawezi kutoka. Na ndio sababu ukisoma katika kitabu cha Petro, katika kitabu cha Petro ndio utakuja kuelewa haya mambo vizuri. Katika kitabu cha Petro, Petro unasoma katika mlango wa 3, Petro wa kwanza mlango wa 3 na mstari wa 19. Biblia inasema, ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni akawahubiri. Huyu ni Yesu Kristo. Baada ya kuwa Yesu Kristo amekufa, akajua watu wangu wamefungiwa na shetani kuzimu, kwa sababu wote walikuwa wanawekwa kuzimu, hawakuwa wanaweza kutoka. Ni vile kuzimu zilikuwa tofauti. Kuna ile kuzimu ya watakatifu, watu waliokuwa wamekufa wakiwa ndani ya Kristo, na kuna ile kuzimu ingine ambao hii kuzimu ilikuwa ni ya waovu. Sasa Biblia inasema kwamba baada ya kuwa Yesu amekufa, akawaendea roho waliokufa wakiwa kifungoni. Wako kifungoni kwa nini? Kwa sababu shetani ndiye alikuwa ako na funguo za kuzimu, za mautini na kuzimu. Ndio unaona katika kitabu cha Ufunuo mlango wa kwanza na mstari wa 18, Yesu anasema kwamba nilikuwa nimekufa na sasa ni hai na niko na funguo za mauti na za kuzimu. Kwa hivyo baadaye ndio unaona Yesu baadaye amekuja akachukua zile funguo za kuzimu na mauti za mauti na kuzimu, na baada ya kuwa amezichukua akawahamisha watu, akawapeleka mahali kunaitwa paradiso, waliokuwa wanakufa wakiwa ndani yake. Biblia inasema eli wafu Wafao katika Kristo. Heri wafu. Tunasoma katika kitabu cha Ufunuo tu. Biblia inasema heri wafu wafao katika Kristo wapate kupumzika kwa sababu matendo yao yafuatana nao. Kwa hivyo tunajifunza nini? Tunajifunza kwanza, Yesu alipokufa ndio alikuwa na access, akaenda kuzimu akachukua zile funguo za mamlaka, ndio baadaye akawahamisha watu. Biblia inasema katika hicho kitabu cha Petro ya kwamba akawaendea roho waliokaa kifungoni. Kwa hivyo wanakaa kifungoni kwa nini? Kwa sababu shetani ndiye alikuwa na hizo funguo za mautini. Kwa hivyo walikuwa kifungoni. Yesu akawachukua, akawahamisha, akapeleka mahali kuitwa paradiso. Kwa hivyo leo hii tuko na paradiso na tuko na kuzimu. Nitofautishe haya maneno mawili. Paradiso ni wapi? Paradiso ni mahali pale ambapo Yesu aliwahamishia watu baada ya kuwa amechukua funguo za mamlaka, baada ya kuwa ameendea zile roho ambazo ni za watu walikuwa watakatifu, waliokuwa wamekufa kabla yeye mwenyewe hajakufa msalabani. Sasa aliwahamisha akawapeleka mahali panaitwa paradiso. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana mlango wa 3 na mstari wa 16, Biblia inasema kwamba kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa kipekee ili waaminio wasipotee bali wawe na uzima wa milele. Ina maana kwamba kuna wakati walikuwa wanapotea, kuna wakati ambao walikuwa hao watu wakifa wanaenda kifungoni kwa shetani, kwa maana shetani alikuwa na funguo za mamlaka, alikuwa na funguo za mauti na kuzimu. Kwa hivyo walikuwa wanapotea hivyo hivyo, lakini baada ya kuwa Yesu amekufa, akawaokoa roho za waliokuwa wamekufa wakiwa ndani ya nini? Ndani ya Kristo, na akachukua funguo za mamlaka na akawahamisha akawapeleka paradiso. So saa hii tunapoongea, tofauti ya kuzimu na paradiso ni kwamba kuzimu ni makao makuu ya shetani. Ndio ukisoma katika kitabu cha Isaya 14 na mstari wa 11, ndio nataka nikuonyeshe hapo kuzimu ni makao makuu ya shetani. Ehe. Tusome katika Isaya 14:11. Biblia inasema fahari yako imeshuka hata kuzimu, na sauti ya vinanda vyako tufike hapo tu. Fahari yako imeshuka hata kuzimu. Kwa hivyo ina maana shetani aliposhuka alishushwa akapelekwa mahali kuitwa kuzimu. Si topic yangu, lakini kusomee tu jinsi alivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Huo ni mlango, ni mstari wa 12. Sio topic yangu siku ya leo, ni topic ya siku nyingine, lakini kwa nakuonyesha kwamba kuzimu ndio makao makuu ya shetani kwa wakati huu. Baada ya kuwa watu wamekufa wakiwa wamo ndani ya Kristo, hawajampokea Kristo, wanaenda kuzimu. Kuzimu ni mahali ambapo panafanana na Jehanamu ama katika shimo kuu ambayo inaitwa Jehanamu, mahali ambapo kifo cha pili ama mauti ya pili itatokea. Ukisoma katika Ufunuo mlango wa 20 na mstari wa 14, Biblia inaeleza juu ya mauti ya pili. Wanasema kwamba mauti na kuzimu watatupwa Jehanamu, watatupwa katika ile shimo ya Jehanamu, na hiyo ndio inaitwa mauti ya pili. Unaona sasa? Kwa hivyo kuna tofauti ya kuzimu na Jehanamu. Kuzimu ni mahali ambapo watu wanapelekwa wale ambao wamekufa wakiwa hawamo ndani ya Kristo, wale ambao walikuwa hawajaokoka wanapelekwa kuzimu. Baada ya kuwa kuzimu ndio sasa baadaye watapelekwa Jehanamu. Kwa sababu Jehanamu hakuna mtu, kwa sababu hakuna mtu kwa sababu Yesu akija ndio atapeleka watu, ndio watu watahamishwa wapelekwe Jehanamu, wale ambao walikufa wakiwa hawako ndani ya Kristo. Sasa pande ingine kuna paradiso na kuna mbinguni. Wanaokufa wakiwa ndani ya Kristo wanachukuliwa na malaika wa Mungu wanapelekwa paradiso. Baada ya kuwa wamepelekwa paradiso, baadaye Yesu akija ndio atawachukua wapeleke mbinguni. Paradiso napo ni mahali pa kupumzika, mahali tu pazuri.
Ndio nimekusomea yale maandiko yanasema kwamba heri wafu wafao katika Bwana, asema Bwana, wapate kupumzika, kwa maana matendo yao yafuatana nao. Yaani wanaenda kupumzika pale paradiso kwa muda, ndio baadaye wataenda mbinguni. Kwa hapo najua mmeelewa juu ya mauti na kuzimu. Na nilikuwa nataka nifike hapo. Kuna tofauti ya mauti, kuna tofauti ya kuzimu na mauti, mmeelewa. Kaelewa kuzimu na jehanamu, kaelewa paradiso na mbinguni. Na kufikia hapo ndio nafika mwisho. Kuna sehemu ya pili ambayo nitakueleza jinsi ya kushinda haya maroho mawili, maroho ya mauti na kuzimu. Kwa hivyo kwa hapo tufike hapo, tuungane katika sehemu ya pili. Barikiwa.